Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chuma hicho.
Bechuto bose bitu eke munu mwalo tubashe ilakana na witu mwamba wa bulambo umakene na swakilwa ninaumbilila mungwe byasalangwa na ibunde ya mwenda bulambo eyo imetoea miwechilonge twanaomalizi ungwa utuba ibe tulina inwa etuhungwa uli etwelombochi yabana obulambo nunyarugusu naishi atwaopole ino maike omeza miwamolonge tuchange ile asalangwa itose elecha ubanda na bulambo bwa msiwa.
Hotuba fupi ya maisha ya marehemu Mne Osesia Sikabwe aliyefariki tarehe 3 mwezi wa 12 2023. Marehemu alijulikana kwa jina la Mne Osesia Sikabwe. Ni mtoto wa Bashimwenda Bashala kanyumba ya Ikila Mwipwa wa Balenge Basimukindje. Alizaliwa mwaka wa 1945 Pakisangani Lucheko. Aliolewa na Wilonja Rafael wa Bashalaka Basimwenda na kuzaa watoto 7 wakiwemo wanaume 3 na wanawake 4. Ameacha wajukuu 74 na vitukuu 71. Baba yake aliitwa Ishi Abwe Umwe na mama yake Binwa Namweni. Ameishi duniani miaka 78. Magonjwa. Marehemu alianza kujisikia mwili baridi siku ya pili, akapewa dawa za malaria pale hospitali. Ilipofika siku ya tatu akaanza kusikia mguu kuuma, hatimaye kuvimba hadi kupasuka. Jumapili akapelekwa hospitali na saa 9 akaaga dunia. Kazi, marehemu alikuwa mkulima. Ni wechi miomalungi. Asante.
Benu miwechi miomo nikyo bambembe unge witombo nikyo unditende bembe manga muchange ine bembe inole mbele yenu nikyo buchiwa imingulu already masa nile mshimwenda Na ine iwalola bana babulambu nunkambi nikibona lola basango betu ba ulu na babungwe betu ba ulu na ine mwenda imela. Na ulu mwamona wa imana hanu numsoshi mwende sango iwete inwililo miwechi tulondo toso twainwililo tule mabo mono mzee. Na ine tu na imana lumbakalwa ibwela betu bana ba mlume na ba machi twike tumi enye tumi wechi kama twana pate bachete ile. Twike bundano bo wo bitole betu numba chisatu. Na twike bana cheto kaichibele ya bana banlume babasango na babongwe na bashimwenda na bana ba machi ya basango na babongwe na bashimwenda miwechi. Na tole na bato deja bato bo sobola bale hano bo ongola cheto falanga bato babili nishimu ona ba ule hano mumone bo mbakata mu ite itebo ururunge benu muchwa ongola falanga kabalanu abo bashekenene bamone na uno mwalo wose. Karibu mwambaka msi aya uli ono mwambaka omulwete ano ache uli ononse abenu nyamba yeto yose yabasango n'ababongwe n'abashimwenda mukabero no falanga na bano bawambaka babere bana ibaete kalatashi y'abana bamlume basango babongwe n'abashimwenda bose mukabere bano bawambaka falanga boya banyatanyata numba tunno apana muitani bo no mungu ashilonge bene miwechi longe eyo tataka tumubiri.
Miwechilonge miyomo benu bose nimotakitenda nibo mtu abochwa mikongo inachi na wetano bile bisambo tukilo litiptwa unga utuba ya familia msewa ashika malongo mabula ubyo bisambo byose bili bina tuungana mu msangano lubale olono suku tuombola ngando lusukulu asatu ndetobe hano uyetakana mpaka lusukulu asatu tuwe twase ngwelo na ele twa onja mwingine no msangano twachinje omuchunge miono ngama ole mtu waba umudai marehemu achwa moneno ino ibonde iyo jibu nangama ole mtu ushimudai wona marehemu achwa monebo ibonde iyo jibu. Asante.
Kijiji Benini uechi ni uechi longe. Sawa, nadhani sisi wote ambao tumefika hapa tumefika kwa ajili ya kusindikiza marehemu, na mimi kabla ya kuongea mawili matatu niombe nimkaribishe tu katibu wa zone kama kiongozi wetu aongee mawili matatu, baadaye nitamalizia. Karibu kiongozi.
Niseme tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Kwa niaba ya zoni yetu ya tano, kwa kweli tunayo masikitiko makubwa wakati tunapoona maiti mbele zetu. Huyu ni mama wetu mkubwa ambaye alikuwa msaada tosha, lakini pamoja na haya, kwa maana imeandikwa, haya yametimilika. Kwa hiyo mengi tutayapokea kwa kiongozi. Asanteni sana.
Beni ni uechi longe. Nataka niambie umati huu wa kwamba kijiji cha Detroit kwa kweli inapatikana katika wakati mgumu sana.
Leo hii tuko na maiti mbili. Maiti moja iko mbele yetu hapa, mama yetu katuacha, lakini vile vile tuna mama yetu mwingine ambaye tuliishi naye hapa Nyarugusu katika kijiji cha Detroit, akapata neema pamoja na familia ya kwenda Marekani. Alitoka ni mdhaifu, lakini tangu jana vile vile alikata roho. Ina maana kijiji cha Detroit kina misiba miwili, mama yetu hapa na mama yake ya John. John alikuwa ni mwalimu professeur ku Lycée de la Paix hapa kambini Nyarugusu. Kwa hiyo wakati ni mgumu, tunaomba faraja kutoka kwa watu wa Mungu. Ni wechi. Pili, mimi ni washukuru watu wote tu ambao waliacha shughuli zao na kuja kuambatana pamoja nasi bila kutenga kando familia. Tuwashukuru sana, kwa kweli ni jambo la heri. Lakini vile vile nitaki kusema ya kwamba sisi wote tumesikia hotuba ya familia. Familia inasema hivi, mtu aligonjwa tangu siku ya pili. Ugonjwa ulianza masosela, ebembe masosela. Masosela ikaendelea hadi mguu. Mguu ukavimba, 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 ukatoa poa mkibembe. Na tangu siku ya pili hadi siku ya Jumapili mtu akatuacha. Kijiji kama vile kijiji, uongozi wa kijiji hautaenda mbalimbali na hotuba ya familia. Hapana, tusije tukalaumiana. Wanasemeka ya kwamba Bwana alitupatia na Bwana akafanya nini? Alitwaa. Turizike na hayo maandiko. Lakini kwa kumalizia, nataka niambie Wabondo Wabembe, tuendane, tupendane, tafadhali tupendane. Hakuna mtu ambaye hakuzaliwa mwenye hana familia, na kila mtu anajiweza, kila familia inajiweza. Tuipange bangene, tuendane. Ni wechi hapana yobula beni ni wechi ni wechi longe nazari mbabembe munungu ni bangene buni munungu mwana we ni bangene buni. Na kuna taarifa.
Shashika tayari kaka.
Watanitia ndani ya kaburi moyo. Watanitia ndani ya kaburi moyo. Sikia e moyo. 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 Sikia e moyo.
Wewe ni uvumbi, ulikuwa uvumbi, lakini Bwana